Jeff, kuna mde mwingine alisema ati aliona msee na madredi. Eh? Afa akasema ati ati yeye anachukia machali wenyewe wako na madredi na wanakuwaga wamemkatia sana kwa sababu anakanga ati ziuka sura mbaya, na mde mwenyewe ameweka weave na ameweka contacts kwa macho.
Juu.
Mseka huyu unaweza mwambia nini wewe?
Watu namnyamazia bro.
Kwa nini unamnyamazia? Huoni ako colonized design ingine hadi aoni amevaa ako westernized hadi aoni
Oh, ako westernized.
Yeye mwenyewe amevaa kofia.
amevaa kofia. Na hiyo unajua hizo makofia ziunuka jasho.
Kwanza hizo brother, kwanza hao magalde Mungu va hizo vitu bro.
Eh.
Hizo vitu nuka mbaya.
Ziunuka mbaya. Si ndio?
Lakini sasa kishapiga ile marashi ya 100.
Kama zi cheap cheap ndio zinu kaudu. Zile cheap cheap.
Oh, za bei zinuki.
Eh, lakini kuna zingine za mabei.
Lakini zote ni kepa bro.
Bei.
Zote ni kofia.
Lakini bado kwa nini unataka kukakaa mzungu hivyo hadi unaweka nywele blonde na macho za blue?
Ni venye tuko westernized design yenye hadi Mwafrika mwenyewe the black man mimi anani segregate.
Na alafu bado bana anakukata, anaona wewe unakaa vibaya.
Anaona umsee ni kama mwizi. Imagine Mwafrika mwenzangu na mimi niko na dread.
Anaona
Tumefundishwa kuingia kinyozi kunyoa kunyoa kunyoa. Mpaka ukiona mtu ako na dread inakuwa yenyewe tu the term itself dread. You are dreadful to your fellow Africans.
No, you are dreadful.
Kabla ukue image ya real African man.
Kijana wangu.
Mzae unani umebonda rada.
Zako ni za kama how long? Kama miaka ngapi?
Ndafuatwa bro, hiyo nitakwambia after show.
Ulituambia moja ni stream
Ah, si
Utafuatwa na nani?
moja ni ngapi?
unatuambia ni between 15 na 18 years hiyo ama kitu kama hiyo.
Kama mita, kama kinde
Approximate.
Oh, kuendelea.
kuendelea.
Okay.
Mimi nikikujua mzee ulikuwa na
Acha utoto.
No.
afro kama Mkamba.
Na ulianza kwa Bisanga?
Mimi bro, afrozi eh?
Ulianza kwa Bisanga?
Alikuwa anaweka penseli kwa
Basanga?
Ah, zi.
nini?
Oh.
Acha pensili alikuwa anywa hivi alafu na vest ya white brother na anapika chapati.
Sasa mzee mama kuambia nia.
Unajua wewe ni bro, lakini
Zile manini mavest za nini? Makase zile ma wife beater.
unajua si unaona tu chali akipiga vest ya white.
Sasa mi niko na hiyo gedhau alikuwa anavaa nini? Zile Masimbaland. Zile timba za tukadi. Ilikuwa bako mse.
Ufla apiga Supra.
Na jezi ya Rivaldo, na jezi ya Rivaldo ile ya net.
Ati za tukadi. Wapi?
Ndio zilikuwa zake.
By the way kwanza before hata tuendelee sana, karibuni sana kwa show.
Masupra.
Hapo sawa. Wamama wanalia na kushaga meno.
Wamama wanalia na kushaga meno.
Vosti hapo. Leo guest wetu wa kawaida, hata sasa hufai kuwa guest.
Mzee. Mimi sasa nishakuwa mwenyeji.
Mwenyeji huyu.
Mwenyeji.
Hapa mwezi nitoa. Kwanza niliona mafans wananidai mbaya sana hapo mzee Manase.
Mba.
Bana.
Mtaalamu wa ngono.
Wako idhaa.
Mtaalamu wa ngono.
Mtaalamu wa?
Wa ngono.
Ngono.
Nimekubali.
Kiswahili ilikutoka. Ongea tu Kikuyu.
Iza.
Oh, sawa.
Charles hapa.
Jeff.
Wazi.
Wazi man.
Bana, sasa venye tulikuwa tunakwambia tuko colonized hadi kuna msee alisema juzi akanibamba sana, alisema hakuna vile mkoloni atakam Afrika ati achukue kila kitu poa, magold, mashamba poa, achukue kila kitu poa, alafu awape Christianity ama religion, alafu awaambie ni aje, mimi nawapenda sana, nawapea kitu poa. Kama msee anaweza kuja kwa nyumba yako na achukue kila kitu poa na kuachie kitu, inamaanisha hiyo kitu ni mbaya ama?
In the first place, okay.
In the first place.
In the first, yes.
In the first place mbona achukue hizi vitu zingine zote?
Si basi mari.
Eh? Mbona achukue hizi vitu zingine zote ama akuachie religion?
Isa. Kweli.
Ati?
Mbona achukue hizi vitu zingine zote? Achukue land, achukue nini?
Akuachie.
Hata so hivyo, sikiza, hata so hivyo.
Which means ni mbaya, si ndio?
Wewe unadhani, wacha nikuulize bro, sasa upate mado mob, unaweza enda kuambia wasee ati uko na do unataka kuwapatia. If hiyo heaven wanasema ilikuwa real, mbona walikuja kushare na sisi?
Uwezi.
Kama ni ukweli, hawangekaa kutuambia brother, wangejiekea.
Angekaa.
Wangejiekea kwa sababu vitu poa zote hujiekea ama.
Vitu zote wamejiwekea, vitu zote fiti.
Wangejiekea. So far walikuja wakachukua vitu zote. Kama unaona sasa kama saa hii ni Niger venye wana fight. Hawataki story ya walami.
Niger.
Oh, Niger.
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 Kila mtu kuna pronunciation yake bro.
Eh, buda rada.
Bana, mi si mwenzako.
Hata si Niger, Niger.
Oh, Niger.
Sawa basi.
Eh.
Si unaona hivyo venye wanakama wana fight for resources zetu.
Bana, na wataki hata kutoka. Unaona kwanza sasa hivi wamesema hawatoki.
But sasa yeye anatuacha tukiwa mjinga through hizo mavako
Walituletea. True, true.
walituletea. Unaona kama ingekuwa ya ukweli hiyo reva hiyo mbuku, bro, angetuletea.
Religion.
Au angetuletea.
Juu mi nakaa hivi naangaliaje. Kama wase juu wase wanatumia hii religion kutuweka wase maskini. Kwa nini ukuje unilete Bible uchukue goro ya mine?
Bana.
It makes sense.
Religion is opium.
Unachukua gold
Inaitwa religion is opium for the masses.
for? Oh, by the way.
Ni for ama of the masses?
Of the masses.
Of the masses.
For the masses.
We
Off the masses.
mtaalamu wa ngono unasemaje?
Off na four.
Hebu niambie.
I think ni for the masses.
For the masses, eh.
For the masses.
Eh.
Yeah, sawa. But hao si wametubeba ufala. Si ndio?
Eh.
Ah, true, yeah, true.
Wametubeba ufala to an extent. Sahii ati pastor anakam kwako, anaingiza mkono ndani ya, anashikashika mama wa kwako, anaingiza mkono ndani ya, na sijui kwa nini
Eh, manze. Mama wa nani? Bro, chupa. Ati
Lakini hakuna tunaweza do kwa sababu wewe hapana,
aje in the first place utapandaje hiyo podium nikiwa hapo mimi ni mtu wako?
wewe utakuwa umeenda church.
Unaenda kupapaswa matako na pasta.
wewe ndi church, wewe si unajua uko
Wewe utaenda church, sasa utampigia chupa wapi?
Ati anataka
wewe uko juu, unajua uko chini ya nini?
enyewe chupa itamfikia tu, either way itamfikia hata kama siko hiyo kanisa, brother.
Uko chini ya mugumo tu unaomba, unaona?
Eh.
Huyu msee ameenda church peke yake. Unajua mamdem kwanza huko unajua
Kwanza umeona ule mwenye anaosha magale
ikus
ikus, anaosha punye hivi shh. Sijui anawambia sijui wewe utapata watoto wawili twins.
ba
Chwa, anachapwa maji na galde mtu amesimama hapo. Tena hata waogopi, hawaogopi hizo STI.
na venye
Huyu pastor anashika ikus, anashika ingine, hii anashika yaani
sijua anaiosha,
Lakini si
hawaogopi.
si anaosha, si
ako na gloves, sijaona hiyo.
Ana gloves bro, hata kama naosha kuna ile
atakuwaje na gloves? Unaweza osha na gloves?
Eh, lakini mimi kuna kama kushaina nishaona ujinga sana
Mimi nataka kuwa pastor.
Sasa fungua church.
ni yule buda mwenye alishikwa hivi ati alafu ati anarushwa nguvu za kiume.
Ba.
Na pasi ulielewa stuff?
Eh, mazee niliona hiyo kitu bana. Eh, bana.
nimeona na ule ananyonyoa manyondo
Hiyo ni ufala.
Ana ule anasema ati apewe manguvu.
ule mokoro
Mi ningekuwa hiyo church. Ningewa nataka hii nguvu ingine pia. Nipe nguvu mbili.
Lakini ama pasi wanakuwa wametubeba ufala sana. Eh, nadhani maybe ni tuko enslaved to religion sana as opposed to
Reality.
reality yenye tuna face.
Hatutaki kureason.
Eh, hataki kureason, yani ni ile alafu tunataka shortcut pia.
Watu wataki kufikiria, watu wataki kufikiria.
Unacheki?
Unajua tena kitu ingine, tradition kitambo ilikuwa na process, so watu walikuwa na find it hard kupitia hizo maprocess zote.
Ile hizi
Human beings are lazy naturally, so anataka the easy way out, kuenda pale once a week, atubu, arudi mtaa, hiyo story ishe.
True.
But ingekuwa traditional ilikuwa different.
Traditional walikuwa wanaomba nini? Walikuwa wanaomba God ama walikuwa wanaomba like nini, ancestors ama walikuwa wanaomba nini?
Mostly sisi tulikuwa tuna give thanks the Most High, bro, mwenye tu wako, the God tu, eh.
To God sasa.
higher being, eh?
But God without tributaries, bro.
Which means God wenye tuliletewa alikuwa customized in a way. Ile design.
Hao unajua wamemix vitu mingi, wamemix vitu mingi, ni philosophers wengi wamekuja pamoja kuandika
No,
Ile kitabu moja.
kitabu moja. Na unajua huyu philosopher ni nani? Mtu amesoma beyond human understanding, so ni mtu anaweza kuandikia kitu hivi akuingize box, eh.
Ukose kuelewa.
But I think pia vile ukisikia vile ati story ka Biblia imebadilishwa so many times, I think so kuna ile zile vitu zi get lost in the translations ama vitu zinakuwa confused kwa sababu mse
Yeah.
Kwa distorted.
mwenye probably anataka kutumia kitu kukumanipulate, lazima tu atajua tu vile ataichange vile wewe uta notice.
Venye
Kama
Eh.
in his own.
slavery ilianza through a verse in the Bible,
Okay, which one?
inakwanga somewhere in Genesis, bro, nimesahau.
Inasemaje?
Mbona unamuuliza hivyo?
Juu wenyewe mimi nataka kwenda kuisoma.
Jamaa anakwanga hapana, ni ukweli by the way, cheki cheki hapo,
Unajua huyu mzee ni kweli?
Unamuuliza nikawa alikuwa anajua akumbuki.
ingia mneti. Ah, sasa unataka kwani mimi ni pastor nini?
Nilikuwa najua hii pala nitaikuta.
Cheki, kwani mimi ni pastor?
Lakini wewe si pastor bro.
Fanya aje itafute kwa mali Genesis iko na ilianza through that a verse in the Bible, through sijui venye no, unajua venye no, sijui nani aliona budake akiwa uchi.
Mi true. Ni wewe fulani.
Oh, alikuwa anaitangwaje?
Kuna huu fulani aliona budake
Wewe si unaona
Yeah, Buddha.
akiwa ndethe.
Jamaa wewe ndio alikuwa yeye anapigishanga ile kitu ya moshi wa kanisa. Wacha ufala.
Shem na Japheth.
Yes.
Ah, Sham, Ham na Japheth. Ati Shem.
Eh, brother.
Anaitwa Shem Ham.
Sasa ule mwenye aliona
Sham,
Si Shema.
babake uchi alikuwa anaitwa
Ham na Je.
Japheth.
cha ujinga.
Si ni Japheth?
Si Shem,
Basi watu wa kanisa mtatuambia. Hebu si unaweza Google nini?
ni Shem.
Lakini
Wacha manwa a Google. Huyu jamaa budake alimkas akamwambia
Eh, mimi nimegoogle.
Ajitoe.
Jitoe.
ajitoe. So watu sema huyu chali alienda Afrika. Unaona?
Wanasema
Na yeye alikuwa
Ndo maana shetani pia ni black kwa movie zote na ma illustration zote.
yani kila kitu mbaya inakuwaga tu inakuja Afrika.
Na Yesu ni white.
hata aona hata wanasemanga hao mafarao wa Egypt wanaekanga wote kwa mamuvi wakiwa white, na kujai kuwa na any existing white pharaoh ever in history.
Pharaoh.
Wanatokeanga kwa mamuvi ati mafero ni white, ati they were white men. They were not, they were black Nubian men, very black men.
But listen, hata kama basi religion ilikuwa na Africans and everything, mi nakuanga na believe Africa tulikuwa blessed sana na a lot of minerals, a lot of what do you call it, minerals, a lot of wealth in terms of food, in terms of mjulus, nini nini, like unaona
Wanataka okay.
You're an
Wewe ni msexist.
India.
African man, you are wealthy.
You're wealth, you're wealthy. Sikia. Wewe huku blessiwa ni muhindi nini?
Cheki sasa hiyo story imetoka wapi?
Azi, lakini uliblessiwa wewe ni Mwafrika maya bingi.
Eh, lazima jo brother hapo hata kunanga kubonga.
Sasa hapo na utaanza.
Hapo.
Unajipigianga debe. Kama unajua huyu fulani alicheza na yeye, tuambie ilikuwa. Sasa kitu nataka kusema ni hivi.
Eh, Anataka ati anataka kubaiwa jezi na ajui mechi.
Ona
Eh.
venye tu nasema, venye tu
So
Ulikuwa unasema kitu kuhusu
nasema.
ngoja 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 Jeff, kama tuliblessiwa na hizo vitu zote, ni hao hatukublessiwa na brains ya kukataa vitu.
Mi hata ndio nashangaa kwa sababu unajua Nigeria wako kwa top kwa hiyo list ya people with the most IQ ama ni the best IQ.
Highest IQ.
Highest IQ in the world wako top Nigeria.
Niger. True, they are very smart.
Na hiyo country yao nasiaga iliuzagwa ka kampuni. Ka kampuni. Si ndio? Ile Unilever iliuzagwa kama kampuni.
Hata airport.
Hujaisikia story?
Oh, Nigeria iliuzwa kama kampuni.
Sikia, sikia, hata nimeipata.
Nigeria ilikuwa kampuni like ni msee alinunua sijui 1,000 pounds. Let me acha niangalie hizo nini alafu nikwambie.
Yeah.
Niger is one of the leading producers in uranium.
Uranium, yeah.
It has gold, tin, and diamond.
True.
Yet it remains impoverished as Europe and America flourish by looting the resources of Niger.
Why do we allow it? That's the question. Ni akili hatuna, ni nguvu hatuna.
Skiza, skiza, wacha nikwambie kwa nini.
Kwa nini?
They give some Africans what they call scholarships. So they go to study abroad through an indoctrination curriculum. And when they come back to Africa, they perpetuate looting on behalf of their masters. But when they try to correct them, they tell you, "I'm an expert. I studied at Harvard."
Oh, hey bro. Yo article umeichambua.
Ah, si mimi ndo nimeiandika, brother.
Oh no. Oh eh. Wewe ni smart.
Ni nini rada, bro? Si ni ukweli?
Hakuna plagiarism hapo.
Hakuna.
Eh.
But venye umeisema poa.
Na by them na support venye wana fight. Ndio kukuwe na peace, lazima kukuwe na war, bro.
That's true.
oh, mpaka ikuwe.
For you to be that's true.
Unaona? Na so far unasikia country tatu zimeshikana saa hii wanataka kufight hiyo ECOWAS.
True. Hata hivyo huyu msee amekuja amekuchukua, amekupea scholarship, si ndio? Amekuja amekununulia moti. Amekuja amepata tugege tuwili tutatu huku hivi, macollaborators, si ndio? Ameonyesha ni aje, mimi nitakujenga hii gari, nitakujenga hii Prado, nitakujenga hii, alafu wewe una sell your soul, una sell your land, una sell everything. Saa hii your culture.
Your culture, your everything.
Kwanza kitu yenye China walisema, tulikubali masomo ya wazungu.
China walisema lini?
Si acha nikwambie, wewe unajua usome.
Oh.
Tulikubali masomo yao wase, lakini si tulikataa culture yao. Africans tulikubali kila kitu kama madwanzi. Culture, unajinyonga na suti kila siku, umejinyonga na tai hapo, kaa fala, unaona?
Ukivaa attire ya Afrika unaambiwa we ni mshamba.
Na unajua, wacha nikushow, unaona venye tu umesema hivyo ndio walikam kama missionaries.
Una feel ashamed.
Na the first lot yenye ilikuwa kutoka maybe 1900 kukam, walikam through missionary akina Thogoto, sijui Fort what, wali set up camp.
Yeah. Yeah.
Wanasema nyinyi, na walituua. Si ati bro, usisahau hawakutusikiza ati kuja, walituforce, walitumada.
Walitukanda. Bana, genocide, man.
Na hizi ni story ziongeleangwi na ziko World Court of Justice.
True. Yeah.
Venye Queen alidedi, kuna vitu mingi zilienda unanswered.
True.
Hizo murders, hizo massacre zili happen.
Lakini si walitulipa. Wamekuwa wakitulipa.
Bro, walilipa nani exactly?
Si ni wanapeanga ma politicians wetu wanazidishi tu.
Wanazidishi, si ndio?
Kwa sababu sisi hatuwezi jiulizia.
Walitunyang'anya mashake.
Makosa hata huwezi sema ni yao.
Hauna sauti bro, maskini hana sauti.
Kwa nini? Oju, mimi si maskini.
Juu kama sasa unajua sasa ukitaka kustaki gava ya huko. So lazima ufly kwenda UK kuishtaki kwa koti ya huko.
Kokoti huko
Kama sivyo unaenda kuishtaki ya ICC pia unajua lazima uende Hague.
Waliiba mbuzi zetu, waliiba ng'ombe zetu, wakaanza
Sasa utaendaje huko? Hizo ganzi za kwenda huko.
Hatuna
Kama
kutumada.
resources.
ushanyang'anywa shamba utapata fare ya kwenda huko kweli?
Huwezi bro, huwezi.
Unapata hiyo ni justice obstructed.
Hatukusikizwa tuingie kwa hii religion, tulifosiwa by force by fire, tulimadwa. Walikuja kwanza kamaliza wazee, mavijana, wakabakisha wamama na watoi. Wewe mokoro wako mbuyu amededi, na kuna missionary pale wanapewa githeri lunchtime, wanaambiwa watafundishwa carpentry. Si mokoro wako atakukimbiza huko?
Kweli. And then
Budako hayuko, hakuna mtu wa kuangalia boma.
ni kweli by the way, hiyo vile iko ndio ili happen.
Na hivyo ndio ilikuwa.
Ilikuwa na happen hivyo kwanza.
Walikuja wakamaliza mabuda, kumaliza ukoo.
Wanaua
Kwanza watu walimadwa wengi ni
Lazima umalize buda.
wanaua.
wa Kisii.
Kwa nini?
Kuna the great massacre ya Kisii ili happen from around from 1915 to 1930 hapo.
Gaki haya.
Wakisii wengi, ukienda Kisii hakunanga wanaume wengi kusema ukweli, walimadwa.
No.
Wanakuanga a small community of, yani ni wote wanakuanga familia moja, si ati ni wengi but they are all connected.
Kuna venye lineage bado inakaa ni.
Kweli.
Walimalizwa
Oh.
Kweli.
Wasapere, walimadwa in numbers.
Mabuda walimaliza like a generation of men.
Kuna huyu the first anaitwaje, the first prime minister alikuwa anaitwaje? Not the first, alikuwa prime minister. Yeye ndo alikuwa anaandika letters to the queen, na ziko kwa internet. Yeye ndo alikuwa anaandikia queen, today we have murdered a whole clan of Kikuyu men.
Oh, alikuwa anaitwa?
Alikuwa anaitwaje? Alikuwa kwa mavitabu hizi tulikuwa tunasoma.
Anaitwa nani? Anaitwa remember. Oh.
Hadi statue yake inakuwa UK.
Yeah. Anaitwa nani? Alikuwa Leopold, ni Leopold, si
Hapana, inaanza na C.
anaitwa sawa, tamkumbuka.
Huyo jamaa
But which Charles
Charles
Lost.
Rodman Rod,
Rhodes. Charles Rhodes.
Tupige research hapo.
tutaangalia.
Charles Rhodes.
Yeye ndo alikuwa anaandikia queen. Hizo letter ziko, unaona exactly walikuwa wanakam na wanasema we have captured 50,000 cattle from the Kikuyu community.
Ziko.
20 ziko, ingia hata YouTube, andika, ingia YouTube, andika Independence Kenya, kuna video ziu kama mbili, watch hizo video mbili uone.
Ziko. But hebu nikuulize, tukishindia tumedwell kwa history, hatutawahi enslave kwa hizi vitu zote. History is very important. Inatusaidia kuunderstand who we are, right? And where we are and who are our oppressors.
Origin.
Hiyo history yote ilikuwa imesuppressiwa kwa sababu tusibonge, but for now that you know, nini unafikiria yani tunaweza do kutoka kwa hiyo ufala ya kushindia manze tumekuwa hivyo?
Yeah. Me,
Open your eyes, be woke.
But
I think wasee tu wanafaa tu kuwatch and learn. Kwa sababu mi nikikaa hivi niangalie maboi wangu wameingia shughuli mbili na hazijipi, mi ndaenda huko kudo nini? Unaget? Like ni wasee tu wakuwe tu woke.
True.
Nikiona wewe umeanzisha bizi fulani na haishiki, mbona nikuwe interested na kitu unadu?
Nice.
Unaget?
Yeah.
So wale wasee wenye wamekuwa before us, kama wamenotice wasee fulani kama wasee wakioshwa akili wakifuata pasi for a whole 12 months, msee ako tu like how grow financially, kwa sababu at the end of the day lazima tu kuwe na maziwa ndo Kama
Hakuna.
Ati leo ukitoa miti 10 kesho utapata.
wewe mimi huyu Hawa wasee wote wakikuwa na maziwa, I think country ina feel better, like tuko economically fit, kwa sababu kama sahii watu wakisema economy ni mbaya ni kwa sababu hauna hiyo do,
Very stupid.
Do.
hakuna hiyo do. So hakuna liquid cash.
Hakuna liquid cash inazunguka.
So kama wasee wanaona hizi vitu hazijajipa for that long, na kama msee anajua kuna there's a family wenye wameombewa watajirike na wajaitajirika, we mbona basi unaenda kutry that way?
Yeah.
Sasa we ujaribu, if they didn't work, sasa ufanye kazi ndio maziwa ikam kwenu, kwa sababu it is proven wasee fulani wakipiga mboka ama ukiput some mind in something, ukwe una innovate, wase uget do, like do come. Eh?
Yeah.
Mbona usijaribu sasa that alternative? We mbona unataka kijiji yenu yote mkuwe ati mna follow? I think tu ni wasee tu kutumia tu akili.
Akili. Mi naweza waambia, naweza sema hivi. Ukiangalia UAE, they were poor, right? They held their religion. They held their religion hivi na ikakuwa sisi ni Islam. Listen, listen kidogo tu.
Bro.
Sisi ni Islam. Na number 2, they had their culture.
Oh, my brother.
Na number 3, walisema resources zetu hatukubali.
You're misinformed, sorry to say.
Okay, why?
You're so misinformed. UAE ni project ya watu wanaitangwa CIA, bro. UAE haikuanzishwa na hawa si unasema ati sijui ati Islam. Hapana. Ani enda uangalie venye UAE ilianza, bro.
Okay.
Hata angalia venye uko misinformed.
So misinformation, like so
Enda tu u find out. Najua we ni msee wa macoms, unajua kuingia hadi kwa dark web kupata history yenye inaonga imesundwa wapi. Enda uangalie mbona ilianza. Sitaki kusema vitu zenye utapingana, yeye anaweza shandwa, but ukweli ni hizi vitu zote, hata hizi vitu zote ziko organized, bro.
Utashandwa. Okay. So kitu nasema, sorry, kitu natry kusema ni hivi.
So hata hii economic
Why we lost everything is because we lost our culture. Our culture was our root, na that held us together, where wazee wetu walifight na they won their battles because they were together. They didn't go for this new woke religion, right? Number two, they didn't go for like very crazy ideas, idealistic and ideologies za wazungu. Right now we need to understand our tradition, to understand our umoja. Unaona, ma politicians, they are kind of fueling everything because they are really dividing us, sindio? Right now Mkikuyu na Mjaluo, they don't see eye to eye. News yenye inasomwa huku nini Kiambu na news inasomwa Kisumu, they are two different things kama haujui.
Kwanza sasa wanataka kuweka ati county channels za county.
Counties. So Mjaka anaambiwa ni aje huku Kiambu kuna njaa, watu wanapewa relief food kwa sababu Kimani Ichung'wah, si Kimani Ichung'wah, Wamatangi alikam na relief food, right? Wale wako zile za wale wase wanateseka. Wase wa Kiambu wanaambiwa wale wasee walimadwa in numbers, na wale wasee si wase wapoa kwa sababu wanavanga sufuria kwa kichwa. Si kila mjaka huvaa sufuria kwa kichwa, si ndio? So hawa wase wawili wakitu divide, hakuna venye culture zetu zitawahi kuwa nyinyi mtakuwa tu mnashindia mmefight each other. Hakuna ile siku mtauliza sasa real questions.
Ni ile divide and conquer.
Like we by the way umesema utatutengenezea markets. Hii market umetutengenezea itoshi do. The moment unaanza kuongea hivyo, mtu anaanza kukwambia unajua kwanza, unaona huyu mtu anaongea ni collaborator. Unaona? First of all, we are fighting each other. We don't have time to understand our roots, to understand who we are, and to get what we are supposed to get. Si ndio? The moment tuta get what we are supposed to get, hautaenda kutafuta scholarship.
Ni juu uko already brainwashed. Ni juu uko already brainwashed, bro.
Exactly.
Hauwezi sikiza, ni kama for example, hauwezi sikiza Catholic diehard, sorry to say. Hawezi mwambia ati unajua nyinyi mnafanyanga vitu opposite na hata kenye Biblia yenyewe inasema. Inasema don't do this but you are doing this. But you are the nyinyi ndio wengi hii dunia. Catholics ndio wengi followed by Waislamu. Si Christians, Catholics.
Kwanza kuna mde mwingine alikuwa amevaa rosari Ako na majegi.
Kweli?
Alikuwa amefinya Jesus.
Yes.
Tukamwambia hebu mtoe apumui.
Jesus apumui.
Mnatulia Jesus mtu wangu. Mde mwingine alikuwa amevaa alikuwa je, amevaa rosari, imefinya Jesus, hadi
Yeah, na Jesus apumui.
Ana
nikamwambia naweza toa Jesus.
Hadi jicho moja ya Jesus ina pop.
Nikasema naweza toa Jesus.
A brief.
A breathe, unanikill. Lakini iza hiyo ilikuwa by the way.
But kurudi kwa point yako,
na pia na drown.
Aha.
I think si Africans kuna vile ni obvious tumekuwa nini divided, ni obvious tumekuwa brainwashed na wasi. But the main kitu tunaweza do vile tumesema ni tujue mahali tumetoka, man, tujue like the root cause ya African traditional society.
True. Tuache kufight intertribals.
Eh? Alafu another thing ni ushaijiuliza hizi mtaa za mababi, mbona kunanga machachi mingi? Ukienda ghetto utapata church kaa 15 ama 17.
Zimechrome. Mukuru mali huu fulani anatoka.
Eh?
By the ni ukweli,
Mkuru.
Ushaijiuliza swali?
sijawahi fikiria
True.
Ati sijui Kilimani, Runda, wapi?
on that point walai. Kwa madonga kunanga makanisa. Aki.
Ni sita mtu.
By the ni ukweli, hakunanga. Hata ukitoka hapa kutoka hapa ati tuseme for example unatoka kutoka Karura, Parklands, ukiteremka hivi, by the kanisa ni kama ine.
Atasemaje?
Kama ine hivi, ya mwisho iko hapa road.
Nani ndo anaishi huko? Drew akikuja atatuambia Drew ndo anaishi huko ma high rise Parklands.
Aya, iras gani? Iras gani? Hakuna iras anakanga.
Hebu acha mani amalize. Unasemaje?
So inaonyesha yani vile nini iko in relation na poverty yani. Si kwa ubaya, si ati religion ni mbaya, si
Ni kweli. Umesema ukweli.
Zinaendanisha hivi.
mbaya kuwa religious. Lakini sasa ni ile tunakuwa tumetegemea yani religion, yani tuna expect tu work miracles yani, unacheki.
Ni kwa sababu hakuna kitu ingine tuko nayo kushikilia hope. So the only hope ni kitu yenye ndaambiwa ni aje kitu itafanyika. Like everybody, you live because of hope.
Ita get
Without hope you are dead.
No, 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 no.
Na si mbaya kuwa na hope.
With religion is not hope, it's faith.
On faith. But pia faith, pia huwezi ishi bila faith.
Yes, unaambiwa keep your no, unaambiwa keep your no, si tulikuwa tunaishi na faith bro.
Hata Esther.
Si tulikuwa tunaishi na action. Na ndio maana tulikuwa tumeweza kuhack kuishi more than 150 years brother. Kama ni dawa tulikuwa tunaenda kujitafutia kwa msitu. Kama ni kuishi miaka mob tulikuwa tusha hack the way of living brother.
But kuko na church mob hivyo.
Mlami alikam, sikiza, Mlami alikam akaona sisi ndio tuko na the real true religion.
Wakanda. Oh.
Yeye alikuja akaona sisi tunaita mvua, akaita uchawi.
Iza. Kweli.
Alikama akapata sisi hata kwa Bible saa zile unajua it's all about kucompare. Unajua why change a whole sea into blood ndio uprove only one man, the Pharaoh, ati yeye ndio Mungu. Mbono uwe all creatures of the sea kweli mbona God uwe samaki zote kwa sea kuprove,
Sijui akona power zikudedi.
Lakini hazikudedi.
sikia ndio uprove. Ah, unajuaje?
Like labda alichange tu macho huo msee.
Ah, hakuna.
Like si ndio God, yani yeye ndo anaweza iambia breathe mtu wangu.
Sasa sisi sikia, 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 sisi si ndio tulikuwa tunaitwa Egyptians. Kama ni ati sasa si venye ili turn red ndio ili prove ati yeye ndio God, but hizo vitu zingine zote tuliweza kufanya. Kama ni nyoka sijui ilitoka wapi, tulitoa. Kama nini, yani kuonesha pia sisi tulikuwa tunaweza kumanifest hizi vitu zote. Hao hawakuona ni God, wanaona ni shetani.
True.
But brother, hizi vitu zote zina manifest through God.
Unasikia huyu msee venye amesema? Kuna documentary nilikuwa nacheki ya Benin. Unajua Benin they nini witchcraft, voodoo.
Yeah. Voodoo.
Ukiangalia venye huyu msee ana explain what is voodoo and how voodoo is, utaona yenyewe tumebrainwashiwa. Huyu msee anasema voodoo si ushetani.
Si ushetani bro.
Voodoo tu ni like ni their way of living. That's how they manifest their things,
Na hivyo ndio wana communicate na
Ah.
their ancestors.
na pia the hiyo extraordinary world.
Na hivyo ndio sisi tulikuwa tunafanya bro, tulikuwa tunaweza kucommunicate.
Yeah. Ushajaribu voodoo?
Nini hiyo? Ezi.
Huwa naongelea Ouija, ile Ouija
Huwezi. Sio Ouija, mi naongelea voodoo ile those people they fly, si ulikuwa unaona hadi wana fly hivi.
zote vitu mnafanyaga na mso.
Wazungu wanasema this is barbaric, this is nini, lakini Superman si barbaric.
Imagine Batman, sijui hizo vitu zote wanaonesha watoi wetu kuwado superheroes, tujisahau.
Batman akifly hey.
Hiyo documentary inaitwaje?
Nini
Nataka sana kuiwatch. Hiyo documentary.
hiyo documentary ilikuwa inaitwa ni Voodoo in Benin. Voodoo in West Africa ama Benin. But ukiangalia kulikuwa na msee alikuwa anafanya hivi, ana dance na uto to stuff, ana fly, anainuka hivi. Msee mwingine anasema that's you see that's demonic nini.
Kama unaona
Spider-Man akifly.
Unasema superhero
Explain.
Kama
Juu si mweusi.
kaa fala.
we sahii ama wewe nikuulize uniambie juu ya guka before him. Unaweza kuna mjua?
Kuna rare memory by the way.
Very rare memory. Sawa? Umefundishwa kusahau, si ati haujui. It is ni automated. Hata wewe saa hii nikwambie
Lakini wewe unajua. Huyu ni alikuwa anajua ana circumcise nini?
najua huu ni
Hmm?
Si wewe una like wewe ulikuwa girls circumcise ocha.
Ati niko wase wa?
Wa circumcise huko ocha.
Oh,
kwani yeye watu wa kucircumcise ni watu wako na miaka 60 kwenda juu.
Oh.
Cha ujinga.
zi.
Zi.
Hapana, wale wazee wa circumcise maboy.
Umse ni umse ni nini ni dheziwa madhadhi.
Huyu ni mmoja wao. Sasa sikia, sawa. Nakuulizaje swali ni
Jaba ya rũrĩrĩ.
Jaba ya urerere.
ama wewe nikuulize, uniambie juu ya guka yako mwenye alikuwa na exist in the 1800s.
Niulize bro. Simjui bro.
Ha, lakini saa hii we niambie juu ya Abraham wa Biblia.
Ndakwambia zote venye hata 10 commandments
Bas.
Na watoi wake
ni
But saa hii twende
na mahali jina yako
watoi wake.
kule mwenye alituletea hiyo kitabu, twende kwao saa hii.
imetoka.
Wako unaitwa Jonathan.
Mi siitwi Jonathan we jamaa. Eh? Eh?
Nasikia kojoa.
Wewe ndio uko Joy. Ah, usiende, tulia jamaa. Eh? Enda huko majuu saa hii kwa hiyo nyumba hiyo mlami. Utapata ako na historia watu wao kutoka 1500, 1300 ajaiachili huko
That's true. Hadi wako na kitu inaitwa carbon dating ya kuangalia ancestor wa ancestor wako.
kwao, wanajijua, wanajielewa. We umefundishwa hiyo connection, yeah, it makes sense. Kitu ina make sense ni we jua tu Christ na akina Abraham, Mudha, story ishie hapo. But sasa wewe kama haujijui na venye umesema, ukijua historia yako utajua penye umetoka, utajua kama kwenye kuna curses sijui nini, na kuna curses zingine hata haziwezi breakiwa, hata mlete Biblia ya Rome hapa haziwezi.
Unajua. True. True.
Kama guka yako alikukasa, amekukasa.
Umse amesema ukweli. Hebu nikuulize bro. Unataka kuniambia hii masomo hawa si walitupea ni masomo legit kweli? Wacha huyu mse atuambie, juu mse ndo amesoma.
Mi sinaona ni legit kwa sababu in one way or another ukifuata teachings fulani fulani ziko kwa masomo vitu zinawaka.
Uko sure sahii masomo yenye ulisoma inakusaidia sahii kwa maisha?
Kama nini? Kama nini?
English, kuongea English, yes. Hiyo inanisaidia kiasi, mathematics pia, kufanya math na kufanya
Kuhesabu tu doe kidogo. Unaweza fanya cosine.
kupiga hapana sokatoa. Sokatoa, sokatoa, si ni sokatoa.
Unaweza nipigia hapo hivyo algebra serious na ujenge kitu.
Kwa sababu
Hiyo ni nonsense. Okay, si nonsense kwa kila mtu.
siku major on that. Siku major on that. Kuna msee sahi hizo ndio vitu analive nazo.
Juu alienda akafanya higher education out of the country.
Like engineer mwenye maybe probably ako mahali ka Brookside, hizo ndio vitu zenye anatumia kila siku.
Utashangaa, utashangaa.
Kwa sababu lazima akuwe na hiyo basic knowledge yenye tulilearn.
Basic.
Lazima science ni science, religion ikiwa religion haiko, science ni science.
Science, sikia, science ni science, but science yenye tumepewa ni the shallowest science
Kwa
Na sikia,
kwa sababu hawataki.
sababu ndo nasema ni systematic, ni kitu imepangwa ikue hivyo.
Yeah, exactly. Tupewe nonsense.
But ukikuwa emancipated, ukikuwa emancipated tu utoke uende nje, utaenda uget ingine.
Wewe bado unasoma thorax. What? Exactly. Uende nje. Uende nje. Unasikia venye amesema?
Uende nje.
Like huwezi soma hizo vitu uzipate hapa Afrika, lazima uende nje.
wacha ufala, nyi wawili mko confused.
Si ndio nasema na si hiyo kitu ukienda uijulie huko Steve, si utakuja tu teach wase wenye wako hapa.
Uende. Imagine, wacha nikwambie, ndio utakuja uitwe CEO, uibe pesa zetu watumie.
Sivyo ndio iko kwani si nime
Kitu natrai kukwambia, wacha nikwambie wala bin wala. Mtaalamu wa ngono. Masomo yenye tumeletewa hapa hivi, as much as ni masomo, it's the shallow end ya masomo. Why am I saying this? Kwa sababu right now people are studying molecular bonds.
Bro, hii yote ni systematic.
Ni systematic, which means tuko in the same team.
Ni systemic. Ndio nasema, but siwezi blame entirely wazungu.
Of course ni tunajiblame.
Kwa sababu kama sahi kama wazazi wana struggle na hiyo CBC thing, kama inakaa ni kaa haiwork, mbona wasee wa speak up enough hiyo stuff ikuwe na wasee kukuwa na conversation, wasee waelewe. Like hao wasee wenye wali discuss curriculum ndio ina work. Si ni Kenyans, si ni Africans, wanajua nini wanafanya.
CBC ilitoka another country.
Ndio nasema like hii yenye tulifanya sisi 844, si ni kitu walikuwa wamefikiria?
Oh, 844.
Wako wanajua thorax haitasaidia wase 2024 ama ni nini?
Itasaidia, lakini sasa imesha evolve.
Exactly. So ni shida yetu kuto evolve ama ni shida ya wazungu?
But hapo ni shida yetu. Ewe nani?
Sisi ndio hatutaki kuevolve.
Ah, lakini sasa unaona nyi wawili, nyi mnaongelea kitu moja, westernization.
Aha.
Wewe unaongelea venye unafaa kuwa at par with the western world. So what if, skiza, wacha ngoja.
Bro, acha kwanza, let me kwanza, let me na, ni sawa, nataka tu kuambia tu wasee.
Wacha clarify. Viewers.
It's not that nikiitwa majuu nitakatati kwa sababu mimi kesho niambieni niende Canada na USA.
Unaenda mbio mbaya,
Ni rahisi.
Fuck this guy and his na mambo yake ya western, niiteni, nipeni visa, mimi ni
Ni rahisi. Vaa tu nini, vaa tu skirt na useme ni LGBTQ na go Canada kesho.
si uende
Ah, si hivyo.
Oh, sawa.
Sitaki kutumia anything beyond here.
Sawa.
exit.
At beyond here.
But ndio nasema mimi si enjoy, at the moment I'm not enjoying being a Kenyan or an African.
Hauamini.
Si enjoy anything.
So you will enjoy being a black man in a white man's country.
Mi nafuata ganji na huko ndo kuna maziwa, hiyo ndo inanipeleka huko peke yake, na pia services zao ziko best, services zao like najua nikikuwa msiku watoi wangu watasoma
Na huwezi pata ganji huku. Ziko streamlined.
Usote.
Ni kwa sababu tugege wanafanya kusikuwe na streamlined everything huku.
poa nini nini. So ni shida ya nani? Nani wanafanya hivyo, wazungu ama sisi?
Ni shida yetu, ni shida yetu but we will blame
Bas, don't blame westernization.
Me, have I blamed?
them because mimi I'll blame them because leave us alone.
No, I've not blamed westernization.
Just do your own thing. Stop meddling in our
Affairs.
Angetuacha vile walitufuata.
institutions, our affairs.
If I don't meddle in your affairs, hamna relief cash, economy zenu zote zina crash.
Then we don't need them.
We don't need aid, brother.
We do.
We don't,
Tunaweza jisustain by the way.
We have
nigga.
Buddha.
bro, we have enough resources to do everything we would want.
Eh, kwenda eh.
Fuck you, bro.
Yes.
Mwana unga ni expensive kama tuko na hizo resources zote.
Kwa sababu kuna msee mahali anataka tu kukuwa corrupt, afungie everything.
Mwafrika ama mzungu.
Mwafrika na anachukua hiyo pesa wapi?
Exactly, we are our own enemy. Si hapa hapa. Hiyo kwanza ya relief ataifikagi yote, inaibiwa hapa before ingie.
Hapana, hata ni World Bank.
Waje?
World Bank si ndo inatufinya saa hii? Si hao ndo wanatuambia, "Sikizeni, msichukue nini, msichukue seeds kutoka hii country, msifanye hivi na hawa, msidu hivi na hawa."
Na World Bank ni akina nani?
World Bank si ni hawa mapuppets?
Akina Rockefeller.
Hao tu ndo still like everything inachanneliwa from there. Unaona, if ni ndio unga iko expensive, nani ndo ana control our nini, nani ana control our, what do we call it, our currency? Si ni World Bank?
Yes.
World Bank ndo inatuambia. Kama ingekuwa ni hivyo, tungekuwa tunafanya barter trade na kila mtu angekuwa na dishi.
Zii.
Bro, ungekuwa na dishi?
Bro, barter trade haingeweza.
Haingeweza. Sisemi barter trade, nasema if kungekuwa na equality na kila mtu ana own their own business, Africa tungekuwa far. We have gold, bro. We have tracts of land. We have very fertile land, the best in the world. We have fish everywhere, right? We have everything that we need. Hata tufai kuvaa nguo, tunafaa tukuwa tunakimbizana kama mankuku. Na kwanza niwaambie sasa,
Kwani ni kuze ule pasta fulani tulikuwa tumeona ile video yake.
mdege mwingine juzi nimekaa kwa moti, nikimalizia, nikamwangalia hivi mkono mde, like amekuja kaka karibu na mimi, diabs imenisukuma hadi huku, like iko tu huku bro, imenisukuma.
Bwakala.
Mali bwakala, mali clean. Ukimwangalia hivi macho, anakuangalia tu hivi, ka peacock, kitu safi.
We na kustedi.
Siwache nikwambie sasa, sikuwa nimesteady saa hizo, nilikuwa tu naicheki, naiangalia, nasema, susikie hii kitu ni clean.
Eh? Unaipigia mahesabu jamaa na kustedi.
Sasa acha nikushow huyo mdem, nimekaa hivi, so unajua amejishika hivi, nasema wa, najiangalia na hii kifaa nikaipata mbaya ala x-ray, naangalia tu hivi mapelvic.
Ushamvua, ushamvua. Ushamvua.
Sasa kidogo akatoa mkono hivi, akasema, akaniambia, sasa unamwambia hi, akaniambia hi, akatoa mkono, bro, Spartacus nini, huyo mdem alikuwa na mkono zingine si bigi, zimekatwa katwa.
Bigi. Eh.
Manze nikajiuliza, Hong Bak nini? Umdem ako Mortal Kombat nini bro?
Shauri.
Hadi nikamwambia, na need kufanya mkono. Hati mimi ni mwalimu.
Nikamwambia, una sharpen mkono nini?
Ai, mwalimu wa lini?
Ai, mimi sijui hisabati nini.
Mwalimu wa lini?
Una ujinga.
Hiyo mkono ilikuwa imekatwa katwa hivi, lakini mimi ni nani? Nikasema sasa nafikiria, nikasema hii inaweza iambia tu, imeitoa tu makladi hivi.
Wewe ni wa cover the PS.
So acha iko wazi, naambia tu if I would ingiza mkono hivi. Ikaeka kuku. Oh, sasa nipiga chicken style.
Una invent style nayo.
So unajua sasa angeweka mkono hivi. Anaka kichicken. Sasa ile design,
Bosi na ujinga.
Sasa mkono ndio zitakuturn off.
hiyo mkono iko imenitana sana.
Bosi na ujinga sana.
Naizama tu lakini kangwete unaona kuku lazima ika hivi. Ingiza, lakini ilikuwa clean but
Una ujinga sana. Mi
Jamaa unapenda
lakini
nasemaje?
kustedi.
nilikumbuka nimeoa, so nikasema hapana, acha tu nimheshimu. Nikamwambia nimeoa, nampenda bibi yangu.
Lakini kama hizo ndio thoughts zako na unaziput out loud, bro.
Bosi yangu, unanipeana, unadai mama nini, tulia.
Ulipita nayo. Nani?
So niko nasema I think we are to blame for zile shida tunapitia.
Nikimalizia,
The fact that sahii tushajua religion haiwork in terms of economic growth na bado tunaifuata.
True, true.
The fact that tumeona religion inatumika kama yani ni terrorism.
Kutu divide.
Like ukiangalia a lot of deaths zime happen.
True. The religion.
Religion ni part of vitu kama hizo. Ukiangalia religions across religions zote, Islamic extremist stuff ina happen Kenya at the moment ya Shakahola.
True.
Like tushaona hizi vitu na bado tunaendelea bado kuzi entertain.
True.
Una get, I think issue ni sisi.
Issue ni sisi.
Kwa sababu tushajua, tushaambiwa, yani tushaona.
Tushaona wazungu ndio si mabeste.
Ukiangalia wasee ka China ni wasee wana hiyo story ya religion as such.
Si ndio tulijipeana.
True.
Na hizo ni countries zina do very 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 well.
First world.
True.
Unaona?
True.
So ni wasee wajue ni matters of the heart ama of the wallet.
True. Nathan, unasema
Mi kenye nasema, kusum up history ya religion, eh? Faith si kitu mbaya.
true.
Kuwa msee hopeful pia si kitu mbaya.
True.
Religion si ati ni mbaya pia. Lakini sasa tusikuwe blinded ati hiyo ndio kitu haiwezi leta food kwa table at the end of the day.
Okay. That's true.
Tukue logical in what we are doing.
Italetea tu pastor.
Piga wera, kuwa msee hardworking.
Taleta tu pastor, true.
Ni pastor tu atawekewa food on the table. Na wana kondoo.
Unaonaje bro? Jua najua umejam sana na hiyo story.
Ah, sijajam.
Oh, ushaizoea, ushaijua.
Siku hizi tu ni see them blind, hear and deaf. Wewe unajionea tu.
Wewe usha surpass hiyo nonsense.
Unasikia? Bro, tuko woke. Sahii tuko woke. Ukishaamka ni hivyo, brother.
True, true.
Na unaendelea kila siku kujaribu kuamka, kujijua, kujielewa wewe personally as a person.
Yeah. Mi nasema hivi. Manase hapa amesema kitu kingine important sana. Amesema sisi wenyewe ndo shida. Na kama tunajua shida na hatuwezi solve hiyo shida, then we are the problem, right? Na kama tunaendelea kuembrace hiyo shida hawa si hadi tunawapigania ati Niger wamekata Mfaransa, twendeni tupige Niger juu anakata Mfaransa aibe goli yao. Unaona? Nonsense kama hizo tunafaa sahii tumeshazipita. Sahii tunafaa tunaonyesha we can do it, we will do it. Mkitaka vitu mkuje mzichukue, kazi imekuwa manufactured huko. Pia sisi tunataka stima, tunataka
Nikaa juzi nimeona ati Uganda wanaenda ku keep peace in Somalia. Bro, rada, unatokaje Somalia inatoshana ni kama Kenya mara mbili ama ni mara tatu.
bana.
Uganda inatoshanaje compared to Somalia? Mnaendaje ku keep peace huko na sio kwenyu?
Nikaa wewe sana huyu msee.
Nenda kwa nyumba yake kwa ati kujaribu kufanya nini? Ati ku maintain peace kwake.
Ah, yeye ni anakuja kwako, si ni
Saye
Acha ushoga.
hivyo.
mdogo yani.
Hapana.
Si ndo mdogo.
Tunaongelea UG na Somalia.
Sieno mdogo
Si wewe ni Somali, yeye ni UG.
Oh.
weno kiunyo.
Tukimalizia majamaa, Ghosti analia na kushaga meno, wamama analia na kushaga meno daily.
Umeanza?
Manze tuna appreciate. Manze subscribe, like. Tuko na M-Pesa till
Till now.
Till number.
number hapo hivyo, please. Turushie kakitu jo tufurahie, tukunywe soda.
Manze,
Huyu jamaa anakujaga na soda yake.
na kama hauna kitu ka kurusha, just share.
Bana.
Wacha wasi wengine wasikie whatever you've heard and enjoy whatever you've enjoyed.
Na tuna appreciate sana.
Sana sana manze.
Wazi. Peace.
Peace out.
Peace out.
Yeah.